Asifiwe. Nimesimama hapa kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu alionitendea. Chanzo cha kuijua madhabahu hii baada ya kuugua na kensa kwa muda wa miaka 3.
Kansa miaka 3.
Kansa ya ziwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina Siwao.
Ndio.
Nikaja kupata ushuhuda kwa jirani yangu.
Ukiwa na kansa
Kensa ziwa baada ya kutolewa
ukatolewa nini?
ilo ziwa.
Aha.
Tena akaniambia tuanze tukawe.
Kwani ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unatafuta nini tena baada ya kutolewa ziwa?
Kizazi.
Kizazi kiwa na shida gani?
Kizazi nilikuwa sipati mtoto kwa muda miaka 12.
Kwa muda gani? 12 hujapata mtoto. Ha, ndio rafiki yako akasemaje?
Akanambia tuanze tukawe, lakini chanzo hasa ilikuwa kuumwa na kensa.
Aha.
Lakini baada ya kuponywa kensa nikapokea dabo dabo, nikaja kupata ujauzito pasipo kujijua mimi mwenyewe.
Hujatuambia kwanza ulikujaje hapa?
Ndio
Ukaja hapa na rafiki yako.
mwenzangu aliniambia nije hapa baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Ukaja hapa.
Nikaja hapa.
Lakini ziwa wakati wamekata bado kansa ilikuwepo.
Kansa ilikuwepo kwa sababu uvimbe ulikuwa hauishi.
Ulikuwa hauishi. Ndio ukaja hapa.
Ndio nikaja hapa.
Nini kilitokea?
Baada ya kuja hapa uvimbe ukapotea, kansa ikaisha.
Kansa ikaisha. Pigia Yesu makofi. Aha.
Nimepokea kizazi, nimepokea biashara, mtoto ndio huyo hapa.
Ukapokea kizazi. Kizazi umepokea nini? Ndio huyu. Dada, rafiki yako yuko wapi?
Nimemwacha Zanzibar.
Ah, wewe unatoka Zanzibar. Ndiye aliyekuambia kutoka Zanzibar kwamba twende ka ukaja.
Nije hapa, tuweze tukawe, usihangaike sana. Humo unapita kutupa pesa zako tu twenzetu. Mimi nikawa siamini kwa kweli.
Ulikuwa hutaki kuja uamini.
Sitaki.
Kwa nini ulikuja sasa? Baadaye ukaamua kuja.
Maji ya shingo tena ashanikaba.
Maji ya shingo yashamkaba. Haya, ukaja.
Nikaja.
Baada ya kuja uvimbe ukaisha.
Baada ya kuja tulifikia kule.
Ndio.
Kufikia kule tukaukuta we hapa unatoa neno.
Natoa neno. Wakati madhabahu iko kule.
Hapa hapa, lakini sasa tulifika mwisho, tulichelewa.
Mlikaa wapi?
Tumetoka Zanzibar tukafikia hapa mwisho kule, Tukawa tunatoa neno.
Mkakaa kule mwisho. Ukasikia natoa neno. Aha.
Nilipofika tu kwanza nikasema watu hawa nitaonana naye huyu. Kwa sababu nimeona watu wengi sijawahi kusikia. Sasa kwanza ndo kwanza mara yangu ya mwanzo siku hiyo.
Ukasema watu hawa nitaonana naye.
Nitaonana naye kwa sababu mimi shida yangu kubwa baada ya kufika hapa ni kuona. Ndio tushazoea kwa waganga, tukifika tuonane na watu wetu, tuzungumze nao, watupe dawa, tuondoke.
Ah, hebu rudia hapo. Ukiendaga
Nimezoea tukienda kwa waganga, yule uliyomwendea ndio unaonana naye, unampa matatizo yako, anakupa dawa, unaondoka.
sasa hapo kakuta watu wote utaonana.
Sasa nikaona watu wengi nikasema nitaonana naye huyu.
Aha.
Tena baada ya kufika mama akanambia jisogeze sogeze ukae, kwa sababu ilikuwa siwezi hata kusimama dakika 5. Muda sio mrefu ukasema nyanyukeni, ekeni mikono juu, tukanyanyuka. Baada ya kuweka mikono juu hapo ndo ukaanza uponyaji wangu.
Ndio ukaanza pale. Nini kilitokea?
Nikaanguka kusema la haki kule mwisho.
Kule kule. Rudia tena ukafanyaje?
Nikaanguka, nikapandisha mashetani kule mwisho.
Kule nyuma. Aha.
Lakini baada ya kupandisha huu mwili wangu nilijihisi nimekuwa mdudu.
Mwili
Huu mwili wangu niligeuka mdudu.
kivipi?
Yaani baada ya kujiona tu nimeona nimeota kucha, nimeota manyoya mwilini kule mwisho.
Ukiwa pale unaona watu wanavyoteseka. Wewe ndio unajiona, wengine hawakuoni.
Mimi mwenyewe najiona, wengine hawanioni.
Unaona umeota kucha
Nimeona kucha, nimeota manyoya mwilini, nina mkia nyuma.
ukiwa pale pale.
Pale pale mwisho kule. Nikasema hichi kitu gani tena? Sasa hii nafsi yangu nasema nishageuka mdudu, nisije nikazuru watu hapa.
Pale pale unasikia unaongea mna ndani yako
Pale pale. Mimi mwenyewe nisije nikaja kuzuru watu hapa uwanjani. Ikabidi kuna mwenzangu mbele, maana tulikuja wengi kama 7 hivi.
kutoka Zanzibar.
Kutoka Zanzibar. Nikanyanyua mguu kama hivi ili nimguse ageuke anione vile nilivyokuwa hali yangu.
Ili usije ukazuru watu wengine.
Lakini katika kunyanyua mguu nikaanguka, nikaja kujishukizia nishafikishwa hapa.
Umeletwa hapa.
Baada ya kuja juu tena najikuta niko kawaida, hali yangu ile hali ya unyama ishanitoka.
Kia haupo. Nataka muelewe huko upande wa pili kuna nini.
I want you to understand in the other side, you might be living, but they have dressed you something.
Unaweza kuwa unaishi kumbe umevishwa kitu. Bwana amenituma kukufungua
The Lord has sent me to deliver you.
kwa jina.
In the name of Jesus.
Unaweza kuwa unaishi na mtu kumbe yeye sio yeye, ndani yake ni mdudu.
You might be living with someone, but he's not the one. And him is a bug.
Wako viumbe wa giza, lazima tuwaharibu katika jina la Yesu Kristo.
They are creatures of darkness. We must destroy them in the name of Jesus Christ.
Aha.
Baada ya hapo tena kufika hapo mbele nikaiona hali yangu ya kawaida imerudi. Tukapata uponyaji siku ile, ukatuambia tuinue mikono juu, ukatubariki, tukarudi kukaa. Siku ya pili yake ukatugusa, tukaondoka zetu tukarudi nyumbani na maji na mafuta ya upako.
Ndio.
Baada ya kurudi nyumbani tena ndo nikanogewa ile hali, kwa sababu nilivyokuja na nilivyorudi na ile hali ya uponyaji.
Ukanogewa, ndio ukaja tena.
Kwa sababu nilivyokuja na nilivyorudi tofauti.
Ulivyokuja na unavyorudi uko tofauti.
Tofauti.
Ukanogewa na uponyaji.
Nikanogewa. Kongamano la taifa vuka na chako. Nikaja. Sasa ujio wangu nikasema pale pahala kumbe pana ukweli. Kwa hiyo ninachoendea ni mtoto tu, sio maradhi.
Sio maradhi tena.
Sio maradhi.
Nataka mtoto.
Mtoto tu, sio maradhi tena. Nilikuwa siwazi tena sasa kitu kuumwa kwanza, niliona nishapona na sitoumwa tena maisha yangu. Nikaja taifa kweli, tukahudhuria kongamano ile, tukavuka na chetu, tukarudi. Kurudi tu mwezi wa kwanza tarehe 7 na kuanza kupima na bwana mimba mwezi mmoja na wiki 2.
Na wewe pokea.
And you to receive
Duniani wakati mwingine unaishi na watu ambao sio watu, adui amebadilisha maisha yao.
in the world. Sometimes you live with people who are not people. The enemy have changed their lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana amenituma kukufungua.
But the Lord has sent me to deliver you.
Huyu akajikuta amerudi na mwili ni mzima, na hujapata watoto miaka mingapi mtoto?
This one, she found herself back and the body is well.
12.
Ulienda kwa waganga.
Sana, yani nimeuza mpaka kiwanja changu kwa bei ya kutupa, yote kuhangaikia nipate mtoto.
Hapa kwa Yesu umeuza nini mpaka ukaja ukapata mtoto?
Yaani kama ningelikuwa Yesu anaangalia mikono ya watu, mengi ilikuwa sijapata mtoto mpaka leo.
Yesu ni mwingi wa rehema. Haleluya. Aha. Ndio mtoto huyu.
Ndio mtoto ndio huyu hapa.
Umefurahi?
Sana.
Umekuja na nani hapa leo?
Tumekuja familia nzima kama tulivyokuja mwanzo, leo tumeongezeka.
Imeongezeka leo.
Maana tunasambaza upako na wenzetu wametufuata.
Wako wapi?
Wapo kule.
Hebu simameni. Njoni, njoni, njoni. Haleluya.
Glory.
Arise!
And
Arise! Arise!
shine.
Nasikia upako.
Feel the anointing.
Wote mmemsindikiza.
Mimi mjukuu wangu huyu.
We?
Mjukuu wangu, mjukuu wa dada yangu.
Huyo hapa. Nani amemponya?
Yesu.
Oh. Na wewe?
Huyu mimi ni mfano ni mama yangu. Mama wa ndugu yangu.
Anakaa karibu na wewe.
Nakaa karibu.
Lakini hakai karibu na huyu.
Mimi huyu ndo kwangu mimi wa damu yangu.
Huyu wewe ni damu yako.
Mjukuu wa dada yangu.
Na wewe?
Dada yangu.
Yupi?
Huyo huko.
Huyu?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Huyu ndio mwanao.
Wa kumzaa.
Na wewe?
Dada yangu.
Wewe ni mtoto ni dadake na yule? Wa tumbo moja? Ni mtoto wa nani? Wa baba mdogo.
Mama mdogo.
Wewe?
Mwanangu wa kumzaa.
Kumzaa. Njoo usimame hapa. Haleluya. Haya, na wewe?
Jirani yangu.
Jirani. Unamfahamu kabisa yule binti? Na unataka kukaa karibu na huyu mama yake mdogo. Wewe?
Jirani yangu.
Na wewe kaa karibu na huyo jirani mwingine.
Unajua haya nayafanya ili hata yule ambaye ni Tomaso aweze kuelewa ni Mungu ametenda.
No, I do this even the one who is unbelief Thomas to understand that it's God who have done it.
Siku mlipokuja mwanzoni mlikuja na wapi? Ulipokuja siku ukageuka, sasa nikageuka kama mnyama. Ni wapi? Ni ulikuja na yupi na upi?
Nimekuja na mamangu, mimi na bibi yangu na huyu na yule kule.
Mama mlikuwepo siku ile alipoanguka?
Sote tulikuwepo.
Lakini nyinyi hamkuona amegeuka, yeye ndo alijiona.
Si hatukuona, yeye ndo alijiona. Alikuwa anaificha, anasema alificha, anasema na makucha marefu.
Mikono akawa anaficha.
Anaificha mikono kwenye nguo.
Na hiyo ndio ilivyokuwa upande wa pili.
And that how it was in the other side.
Baada ya upako akarudishwa yeye mwenyewe halisi.
After the anointing, she was returned to herself.
Ziwa lilikuwa limekatwa. Sasa hivi hakuna kansa kabisa.
Zishakatwa. Hana kasa kabisa.
Na unanyonyesha.
Nashukuru.
Ayaya. Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amemponya?
Yesu.
Mama mdogo?
Nimefurahi sana.
Na huyu ni jirani, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Jirani?
Nimefurahi sana.
Bibi?
Na nimefurahi sana.
Umefurahi? Na wewe unapona leo. Na kwa wote mkasema sisi tunaenda kushuhudia.
Sana. Hata taifa tulikuja wote.
Hata taifa mlikuja wote. Kwa hakuna mtu atadanganya kwamba huu sio muujiza wa Mungu.
Hamna.
Haya, nataka niwabariki na niwaombee. Lakini kwanza tumbariki huyu aliyezaliwa. Anaitwa na jina?
Jina lake Nazir.
Nazir. Manake
Naziri yangu tu imetimia kuzaa na mume wangu.
imetimia naziri yake. Nazir, na kuweka wakfu. Katika jina la Yesu Kristo utakuwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nimekubariki. Nyota yako itang'aa kwa jina la Yesu Kristo. Na naachilia uponyaji juu yako wa kuendelea kustawi na kufanikiwa, na utapata watoto wengine. Nimekubariki. Mama, na wewe nyosha mikono juu, nikubariki. Nataka nikubariki nini zaidi?
Uchumi.
Nafungua maisha yako kiuchumi, umebarikiwa, nyota yako itang'aa. Na wewe
Mie nataka nifunguke kiuchumi.
weka mikono hivi. Na wewe nimekufungua kiuchumi, nuru yako ikang'ae. Inua. Haya, mnafanya nini? Hamtaki nini? Hamtaki nini? Nini? Mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya nini? Mtu wenu tangu lini? Siku nyingi. Mmechelewa sasa, sio mtu wenu tena. In Jesus name. Toka na msirudi tena.
Nataka kizazi.
Kizazi, unataka kuzaa?
Watoto wanaume kwa sababu nimepata watoto 7 wanawake tu.
Wa kike wote. Mume unaye?
Naye.
Utazaa.
Sasa.
Weka mikono hivi. Ha?
Sukari pia iwe
Sukari iwe 5.5 na mwakani majira kabla haya utazaa mtoto wa kiume. Wewe Uchumi.
kiuchumi.
Umefunguliwa maisha yako kiuchumi, giza halitacheza maisha yako tena. Bibi, mguu.
Mguu.
Alafu
Unaniuma tu unafanya kama na mkono.
na nini kingine? Na mkono. Unaamini Yesu anakuponya? Aha. Huyu Yesu mzuri sana.
Huyu hapa na huyu hapa mtoto wangu.
Ni mapacha.
Ehe, lakini huyu hapa ana tatizo la moyo, hapa bado yupo mzima. Kwa naomba apone moyo.
Unataka nini? Mtoto, kuanzia leo umeponywa moyo wako na umekuwa mzima. Na nimewabariki, mtakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu, mtakuwa watoto wa baraka. Mwachie mtoto mama. Haya, na wewe nikuombee nini? Mume? Haya, weka mkono. Kabla mwakani majira kabla utakuwa umeshapata mume.
Kwa Yesu yote yanawezekana.